Kumbukumbu la Torati 24 mstari wa 14 hadi 15. Usimwonee mtumishi mwenye ujira aliye maskini wala uhitaji, kama ni wa nduguzo ama kama ni wageni wako mmojawapo walio katika nchi yako, maana yake kazi yako, ndani ya malango yako. Mstari wa 15, mpe ujira wake kwa siku yake, yani maana yake usimwonee uliyemwajiri. Did you know, kutolipa kwa wakati bila kutoa taarifa kwa wafanyakazi kuna attract laana. Remember, yeyote uliyemwajiri ni mhitaji. Kwepa kumwonea uliyemwajiri. Uonevu wa kwanza, kuchelewesha mshahara. Kuchelewesha mshahara ni uonevu kibibilia, na kama ni kibibilia, maanake kuna madhara ya kiroho. They may not take you anywhere, wanaweza wasikupeleke popote. Kuchelewesha sio tatizo, kuna taarifa. Kwa kuwa ni mwajiri, unasema kama una haraka sana katafute kazi sehemu ambayo utalipwa kwa muda. Unaweza usione madhara kwa sasa. Kuchelewesha mshahara bila taarifa kuna attract laana. Kwa hiyo agano la ajira linakutaka uwaishe mshahara ama uwaishe taarifa. Huwezi ukakosa hela ukakosa na taarifa. Kuwaonea uliowaajiri kuna madhara kibibilia. Maandiko ni kanuni za maisha. Ukizifanyia kazi zinakupa matokeo, ukizivunja zinakuvunja. Kutolipa mshahara kuna attract laana. Manung'uniko ya kutolipwa na kucheleweshwa huwa ni kelele kwenye ulimwengu wa roho. Unachofanyia uliowaajiri huwa kinakuwa registered kwenye ulimwengu wa roho. Kila tendo la uonevu kwa mfanyakazi ni mbegu. Aliyekubali kuajiriwa na wewe amekukabidhi maisha yake, na maisha ya watu ni roho. Kwa kuwa maisha ya watu ni roho, the moment wanakubali kuajiriwa na wewe, maanake you are concerned na roho zao. Kwa hiyo kuchezea maisha yao ni kuchezea roho zao. Ndio maana kunakuwa na mwitikio na reaction, whether positive or negative, according to how you did handle them. Yeremia 22:13. Ole wake aijengaye nyumba yake kwa uovu na vyumba vyake kwa udhalimu, atumiaye utumishi wa mwenzake bila ujira, wala hampi mshahara wake. Chochote unachokifanya na haki za wengine ni laana. Mishahara ya watu ikibaki kwako ni uovu. Vilio vya mishahara ya watu ni laana. Aijazae nyumba yake, manake asomeshaye watoto wake kwa ujira, kwa mishahara ya wafanyakazi wake. Haki za watu hazitaiacha nyumba yako salama. Unachokifanya na haki za watu kitabomoka. Ni kibibilia kufukuza kwenye kampuni, kwenye taasisi, lakini hakikisha hawana kilio chenye uhalali.